Maandalizi ya ujenzi wa uwanja wa Mwenge yameanza baada ya manispaa ya Kinondoni kuanza kukata miti kusafisha eneo hilo. Bosisi Mtumbi na Rota Molel ni wakazi wa eneo linalozunguka uwanja huo, wanasema hawapingani na manispaa ya Kinondoni katika ujenzi wa uwanja huo, tatizo hawakushirikishwa.
Uwanja huu kukatwa miti, mti huwezi kuukata kwa dunia ya leo kwenye kijiji chochote kile bila kuwaona kwanza watu waliopanda miti hiyo.
Kuleta kitu chochote kwa wananchi, kwa manufaa ya wananchi, bila kuwashirikisha wale wananchi, siku zote wananchi wataiona kile kitu kwamba ni mali ya serikali.
Paulo Lusozi na Ramadhani Saidi wanawakilisha wachezaji wanaotumia uwanja huo, wanasema ujenzi huo utawaathiri kwani hawatakuwa na sehemu ya kufanyia mazoezi na kucheza michezo mbalimbali.
Hawajafuata taratibu zotakana, kwa sababu sisi tunacheza mpira hapa uwanjani na sisi uwanja tumeutunza miaka yote toka kuna mikorosho na miembe hapo, unaona. Sisi tumetumia nguvu zetu, lakini hao manispaa hawezi kuja tu kwa sababu ardhi ya serikali wanakuja, lakini sisi wametukuta hapa na sisi tuna haki ya kutumia uwanja, na sisi tunapata nini kama wakazi wa Mwenge? Kuna timu nne zinacheza hapo, unakuja unafunga tu, hao watoto wanaenda wapi?
Ambao kijiji hiki chote cha Mwenge ndio uwanja wetu, kuanzia wazee, vijana hadi watoto, hadi wakina mama, bado na wapangaji, hadi wafanya biashara wote. Ikifika jioni kama sasa hivi, wao ndio wanafanya mazoezi. Sasa leo hii unapokuja kusema unataka kujenga bila wananchi kujua.
Akizungumzia ujenzi wa uwanja huo, meya wa manispaa ya Kinondoni Benjamin Sitta anawataka wananchi wanaoishi kuzunguka eneo la uwanja wa Mwenge kuunga mkono mradi wa ujenzi wa uwanja huo, kwani utatoa fursa za kibiashara kwa wakazi hao.
Kwa hiyo uwanja ule una manufaa sana kwa wananchi wa eneo lile pale. Kwa hiyo wasiwe na wasiwasi, wawe na furaha. Uwanja ule ni wa serikali. Serikali ni mali ya umma. Kwa hiyo uwanja ule ni wa kwao na wana Kinondoni wote na wana Dar es Salaam wote. Kwa hiyo wasiwe na wasiwasi labda ni mradi ambao utaleta madhara, utaleta matatizo. Hapana, ni mradi mzuri kabisa na tumeshaweka matangazo na tumeongea sana kwenye vyombo vya habari. Sasa labda tu watu wanataka tuwafikie zaidi, na hakuna tatizo, tutafanya mkutano zaidi.
Ujenzi wa uwanja huo utagharimu manispaa ya Kinondoni shilingi bilioni 3 mpaka utakapokamilika. Mali Ocheto, TBC, Dar es Salaam.